Ya Kilimo katika kaunti ya Kisii imeanzisha mchakato wa kuleta mabadiliko kwenye sekta ya ukuzaji kahawa. Wakulima wa kahawa wanasajiliwa kidijitali ili kurahisisha mchakato wa kuimarisha sekta hiyo.
Sekta ya ukulima wa kahawa ni mojawapo ya sekta ambazo zimepata mabadiliko makubwa tangu ilipokita mizizi maeneo ya Gusii katika miaka ya 80. Hata hivyo, wakulima wengi wamekuwa wakilalamikia uongozi duni, mbinu za kale za ukulima pamoja na ufisadi uliokolea na kusababisha wengi kugura sekta hiyo na kukumbatia ukulima mbadala. Ni kutokana na malalamishi kama hayo ambapo kwa sasa Wizara ya Kilimo kaunti ya Kisii kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa imeanzisha mpango wa usajili wa wakulima wa kahawa. Shughuli ambayo inafanyika katika kaunti 23 kote nchini kama njia mojawapo ya kujua idadi kamili ya wakulima wa kahawa ili kurahisisha mipango.
Today we are at Nyamache FCS, where we're launching the program to register our farmers under the biometric system so that their details are captured not only at the factory center, but also at the headquarters in Kisii. The main reason why we are doing this is to eliminate a lot of malpractices that are in the coffee.
We believe that the data is safe, and since the new data commission is in place, we believe also new regulation also is going to come up, which is also going to help us in terms of securing the information.
Mfumo huu mpya ya kusajili wakulima unatokana na hatua ya serikali kuleta mashine mpya ya kupima uzani wa kahawa kando na kurahisisha malipo.
We are supplying them with digital weighing scales, the laptops and the POS. This is the device which will be used to identify the farmer when they are bringing their cherry coffee during weighing. And then after weighing, they also get SMS. So farmers also must make sure that they have a working phone number.
Hatua hii inapania kufufua sekta hii iliyogurwa na wengi, wakulima kutoka maeneo ya Nyamache wakiwa na mseto wa hisia.
Tumejaribu sana kuleta hii kahawa kwa society. Tumejaribu sana tuone kama imetusaidia njia yoyote, lakini tunaona kama bei bado iko chini sana, na hiyo ndio changamoto na shida zaidi. Na vile hata serikali imeleta hii mambo ya biometric system, labda itatusaidia kuonyesha ukweli wa mambo ya kilo ambayo tunapima hapa katika society yetu.
Tumepongeza sana hii the step the government has taken to make sure that when we weigh our kilos inside here, our kilos are well kept.
Wizara ya Kilimo Kisii ikiahidi kuipa kipaumbele sekta hii ili kukabiliana na changamoto mbalimbali katika sekta hiyo.
We have even a bigger problem which is not domiciled at the counties, which is at the national level, when the coffee is being auctioned. We have people who have been very, very, very bad to the farmer. They don't care what the farmer gets, so long as their pockets are filled.
Na licha ya jitihada za serikali kuleta mageuzi katika sekta hii ya ukulima wa kahawa kaunti ya Kisii, wakulima wa zao hili kutoka maeneo haya wanashikilia kwamba changamoto ambazo zinazidi kuwakodolea macho kila kuchao, ipo siku itakuja kuwaondokea. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Nyamache, kaunti ya Kisii.